Naam, karibu katika makala yangu ya Hii ni Kweli, na nataka kuzungumzia kuhusu michuano ya Kombe la Dunia la FIFA ambayo imekuwa ikifanyika kila baada ya miaka 4. Kumbuka michuano hii imekuwa ikifanyika tangu ianzishwe kwa mara ya kwanza mwaka wa 1930. Lakini taifa la Brazil kama ulijuavyo vyema ni kwamba ndilo taifa ambalo lina mafanikio makubwa katika michuano ya Kombe la Dunia la FIFA tangu ianzishwe kwa mara ya kwanza mwaka wa 1930. Timu ya taifa Brazil ndilo taifa ambalo ama ndio timu pekee katika historia ya michuano hii ya Kombe la Dunia kushiriki michuano yote tangu michuano ya kwanza kuandaliwa kule nchini Uruguay mwaka wa 1930. Michuano ambayo ilipita ya mwaka wa 2022 iliyoandaliwa kule nchini Qatar ilikuwa ni michuano ya makala ya 22 na Brazil kwa hivyo imeshiriki mara 22 katika michuano hii ya Kombe la Dunia la FIFA. Kwa hivyo Brazil ndilo taifa pekee hapa duniani katika historia ya michuano ya Kombe la Dunia kushiriki michuano yote tangu iasisiwe kwa mara ya kwanza mwaka wa 1930. Jambo lingine kwa upande wa timu ya taifa ya Brazil, pia ndio timu pekee katika michuano hii kushinda mara nyingi Kombe la Dunia, ambapo Brazil wameshinda tajiri mara tano, na kushinda mara tano kumaanisha hakuna taifa lingine ambalo limewahi kushinda michuano hii mara tano kama Brazil. Brazil ndilo taifa peke yake ambalo limeshinda michuano hii mara nyingi mara tano. Na mara ya kwanza Brazil kushinda Kombe la Dunia ni wakati ilipoandaliwa kule nchini Sweden mwaka wa 1958. Alafu michuano iliyofuata ya mwaka wa 1962 kule nchini Chile, Brazil wakabeba kwa mara ya pili. Kwa mara ya tatu walipolibeba ilikuwa michuano ilipoandaliwa kule nchini Mexico mwaka wa 1970. Kwa hivyo ilikuwa ni mara ya tatu. Alafu Brazil wakabeba tena mwaka wa 1994 wakati michuano ilipoandaliwa kule nchini Marekani. Alafu wakabeba tena kwa mara ya tano michuano ilipoandaliwa kule nchini Japan na Korea kwa pamoja mwaka wa 2002. Kwa hivyo Brazil ndio taifa ambalo limebeba michuano hii mara nyingi. Na historia nyingine ambayo Brazil wanayo katika michuano ya Kombe la Dunia la FIFA ni kuwa Brazil pia ndio taifa ama ndio timu pekee ambayo iliwahi kubeba taji hili mara tatu na kuhifadhi ile kombe milele, yaani walienda nalo kabisa Kombe la Dunia. Kwa hivyo Brazil ndio timu ya taifa ya kwanza kubeba kombe hili mara tatu. Na katika historia ya michuano ya Kombe la Dunia ama katika zile kanuni ama sheria za FIFA, si lazima ubebe mara tatu mfululizo. Kuna idadi ambazo zinaangaliwa. Kwa mfano Brazil wao mara ya kwanza walipobeba mwaka wa 1958, wakabeba tena kwa mara ya pili mwaka wa 52. Mwaka wa 1966 kule nchini England Brazil hawakubeba, lakini mara tatu wakabeba kule nchini Mexico mwaka wa 1970 ikawa ni mara ya tatu. Kwa hivyo FIFA wakapatia kombe lile likawa lao kabisa na Brazil wakaenda nalo nyumbani. Kwa hivyo Brazil ndio timu ambayo ina mafanikio makubwa kushinda taifa lolote ama nchi yote ama timu yote katika historia ya michuano ya Kombe la Dunia tangu ianzishwe kwa mara ya kwanza mwaka wa 1930. Haya ni makala yangu ya Hii ni Kweli. Shukran sana kwa kuweza kunitazama na kunisikiliza. Mimi ni Mpuliza Kipenga Anthony Aroshee.